Sasa ana umri wa miaka 15 na ni mama wa mtoto mwenye umri wa miaka 2. Akiwa na umri wa miaka 8, wazazi wake walitengana na ndicho chanzo cha maswaibu yaliyoacha alama mbaya kwake. Kutengana kwa baba na mama wa binti huyu kunadaiwa kumpa mwanya babu mzaa baba yake kumwingilia kimwili mjukuu wake.
Zamani nilikuwa nakaa na baba na mama, babangu na mamangu akaja akaachana, nikaa nakaa na mama. Nilivyokuwa nakaa na mama, baba akaja akanichukua kwa mama, alivyonichukua baba akaa nakaa naye na mamangu wa kambo. Nilivyokuwa nakaa naye, baadaye nilivyokuwa nakaa naye akanichukua akanipeleka kwa babu na bibi huko kijijini huko Muheza huko ndani, yaani huko ndani ndani. Nikaa nimeanza chekechea, nina miaka 4 sijui mingapi. Nikaanza kukaa kule kukaa, nikakaa nikaanza chekechea kusoma. Nilivyoanza kusoma chekechea, nikaa nakaa na babu na bibi, ila sana sana nilikuwa nakaa na babu kwa sababu bibi alikuwa sikai naye sana, alikuwa na yani anakaa afu wiki anaenda kwao shambani afu anarudi ana. Sasa nikaenda nikaa nakaa na babu. Usiku alikuwa ananiingilia alafu ananitishia vitisho vikali kwamba nisiseme kwa watu, mpaka walimu ndio alipokuja kunigundua. Naishi lakini sina furaha, nikaa naishi hivyo hivyo. La nne, nikaingia la nne, nikafanya mtihani wa taifa vizuri. Nilipoenda nikaa nakaa na babu na bibi, mwishoni nikaingia la tano, mwezi wa 12 nikaa naanza. Akaja mama akanichukua, nikaenda Tanga, nikaa nakaa. Sasa mwezi wa 12 ule likizo nikaa najisikia vibaya, yani sijielewi mwili, kuumwa siumwi, sina malaria, sina chochote, natapika tu njano, njano, natapika yani ya njano. Tapiki chakula, natapika njano tu, napewa dawa lakini siponi. Basi nikaa nakaa ila sijamwambia mtu yoyote. Baadaye kafikia shule zinaenda kufunguliwa, mama akanichukua kwa sababu mama mwenyewe alikuwa sio yani haishi Tanga, anaishi Dar. Akanichukua akanirudisha kwa babu, nikaendelea kusoma. Mwanzoni mwanzoni mwezi wa kwanza nikaa naenda shule hivyo hivyo, bado nilikuwa najisikia vibaya, sijielewi. Hata shule nilikuwa nalala, yani nalala tu ovyo mpaka yani nilikuwa mwili yani hata nilikuwa sina uchangamfu, mpaka wenzangu alikuwa ananiuliza, "Rahma, mbona uchangamfu?" Mwenyewe nilikuwa hata sijielewi, sielewi kama nina nini, ila tu mimi nilikuwa najua naumwa, ila kuumwa kwenyewe hakuponi, nakunywa dawa siponi. Basi nika naenda shule, ninarudi, nikaenda mpaka mwezi wa pili, kaka mwezi wa tatu mwanzoni mwanzoni, kipindi pale korona imeingia, ila mwezi wa tatu mwanzoni mwanzoni ndio mwalimu akaniita. Mwalimu akaniambia hivi, mwalimu alikuwa kanizoea sana kwa tokea darasa la tatu la nne kanizoea, akaniambia hivi, akaniita akaniambia hivi, "Mbona uko hivyo umebadilika?" Nikamwambia hivi, "Kwani mimi nikoje?" Akaniambia hivi, "Mbona sasa hivi umekuwa mweupe, yani umevimba mwili." Nikamwambia mwenyewe sijielewi tu, najishangaa nipo hivi. Akaniambia, "Uko hivi kweli?" Ndio. Akaniambia, "Au una mimba?" Nikamwambia hivi, mimi sijui kama nina mimba. Akaniambia, "Haya, nenda darasani." Nikaenda darasani, nikameka. Siku nyingine hivyo hivyo yani leo kesho yake nikaenda shule. Nikaenda shule, mwalimu akaniita asubuhi, nilivyoingia darasani akaniambia, "Rahma, njoo," na walimu wawili wa kike, walikuwa wote wa kike watatu. Akaniambia hivi, "Twende huku." Tukaenda mpaka chooni, wakanipa kikopo hiko, kikopo cha kuwekea mkojo. Nikaenda chooni, nikakojoa, nikawaletea mkojo. Nilivyowaletea mkojo nikawapa. Hapa akaniambia, "Rudi darasani, baadaye utakuja." Nikamwambia, nikaenda darasani. Na mimi nikawa nimejisahau. Baadaye ndo kuna mwanafunzi akaja akaniita, nikaenda ofisini. Mwalimu akaniambia hivi, "Rahma, unakaa na nani?" Nikamwambia hivi, "Nakaa na bibi Na babu kaniambia hivi, bibi yako kwani unakaa naye kweli? Kaambia ndio, lakini sikai naye sana, anakuja yani anakaa afu na kuondoka, nakaa na kuondoka. Kaniambia Rahma, pole sana. Kaambia pole ya nini? Kaniambia Rahma, una mimba. Kaanza kulia. Kaniambia kwani babu yako anakuingilia? Nikaa nakataa. Nakataa hivyo hivyo, wakawa wananitishia tutampigia polisi simu ili waje kukamata. Kama unakataa nani alikupa mimba? Nikaa nakataa. Basi nikakubali, nikaambia kwamba ni babu yangu ndo ananiingilia, siku hamna mwingine. Kaniambia kweli ndio, kweli ndio, nikakubali. Akasema sawa. Ilikuwa siku ya michezo, tukaenda kwenye michezo. Siku ya Alhamisi tukaenda kwenye michezo. Ilikuwa kabla ya michezo nikawa nimetoka ofisini ninalia, walimu wakaniambia usilie. Kaambia sasa mimi tayari nishakatishwa ndoto zangu, mimi nitaendeleaje wakati mimi nataka nisome. Kaniambia usilie, tutafanya mpango ili muendelee na shule. Nikaambia haya. Nikatoka ofisini nikaenda moja kwa moja nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikawa sijamkuta babu wala mtu yoyote. Nikarudi tena shule saa 6 napo nikarudi tena nyumbani nikamkuta babu. Nikaanza kulia, nikaambia babu. Nikawa nimejikaza ila baadaye nikaanza kulia. Nikamwambia babu, umenipotezea ndoto zangu. Akaniambia hivi, nini kwani? Nikamwambia babu, umenipotezea ndoto zangu. Kwa nini umenifanyia hivyo? Akaniambia hivi, nini niambie? Nikamwambia babu, mimi nina mimba. Akaanza kusema da, una mimba? Umeniua mjukuu wangu. Naambia mimi sijakuua, nimekuua nini? Kati wewe ndio unanipotezea ndoto zangu. Akaniambia umemwambia nani? Nikamwambia mimi sijamwambia mtu, ila walimu ndio wameniambia kwamba nina mimba. Akaniambia kwa nini umemwambia walimu? Nikamwambia mimi sijamwambia mtu yoyote, ila ni walimu ndio wamegundua. Akaanza, mimi nikaa nalia. Akaniambia unalia nini sasa? Usilie, mimi nitafanya mpango nirudi shule. Mimi nikakubali. Nikarudi tena shule. Baadaye saa 9 nikarudi nyumbani. Nyumbani akanichemshia yani sijui nini, kaniwekea kwenye chupa, mimi nikachukua kanywa. Akasema kwamba ukinywa hiyo mimba inatoka. Mimi kweli nikachukua nikanywa, ila nilikuwa sijui nini. Nikanywa mizizi sijui kaipata wapi, nikanywa. Nilivyokunywa baadaye kaniambia baada ya nusu saa mimba inatoka. Mimi nikakaa yani hamna chochote. Hamna chochote, nikanywa yani mara nne hamna chochote. Akaniambia basi. Siku ya Jumamosi tulikuwa hatujaenda shule, hatuendi shule. Akawa ameenda Muheza. Muheza huko, yani Muheza kwa mwanae wa kiume, akawa ameenda kumueleza matatizo yake, juu akamwelezaje, akarudi. Alivyorudi siku ya Jumapili akanichukua mimi, nikachukua na nguo zangu, kaondoka. Kila wanapo yani anatafuta njia ya kunitoa mimba haiwezekani. Akasema vidonge, akasema hapana, vidonge haiwezekani, tunaweza tukamuua kwa sababu mwenyewe ni mwanangu huyu hapa. Mimba ya kwanza tulimtoa na vidonge, bado nusu afe, tusije tukamuua mtoto wa watu. Yaani mitishamba yote nikanywa, ila sijasikia chochote. Basi walivyoamua hivyo, kule alipokuwa anakaa alikuwepo kuna mwanae wa kike alikuwa anakaa Moshi. Moshi alikuwa na mume wake alimuoa. Sasa alivyorudi kule akasikia kwamba mimi hapa nina mimba. Basi akampigia babangu simu. Alivyompigia baba akajua. Baba akaja pale Muheza, akaenda akampigia ndugu zake pale Muheza, ndugu zake wengine shangazi zangu, wakaenda mpaka kwa yule kwa baba mdogo. Alivyoenda anasema akaniuliza, nikamwambia ndio. Basi akanichukua. Siku hiyo baba alikuwa kaja, akanichukua akaenda akawaita ndugu zote, ndugu wote pale Muheza, ndugu zao, bibi zangu, ndugu zake babu wale, wakachukua wakaweka kikao, wakaa na nini, ananiuliza. Mimi nikaa nimekaa, baba akaja akawa ananiuliza, wakaniuliza, mimi nikaa nimebaki vile vile, ndio, na hakika ndio. Basi Baba akasema haiwezekani hapo, kilichobaki twende polisi tukashtaki. Basi wakina bibi akamwambia haiwezekani leo, sasa hivi ni jioni, kesho asubuhi. Basi mimi nikarudi kule kule, baba akaenda zake, akaenda huko sijui wapi. Haya, kesho yake akaja akanichukua mimi, akachukua pikipiki, shangazi yangu na mimi tukatangulia, baba akaja nyuma polisi kule, tukaenda akaandika mashtaka, karudi akaambiwa kilichobaki mkamate mtuhumiwa. Tulivyorudi babu alikuwa kashakimbia, hajulikani alipo. Basi mimi nikarudi nikaa nakaa kule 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 kwa shangazi, nikaa nakaa kwa shangazi, nishama kwa shangazi tayari, kwa baba mdogo nishatoka. Basi baba akawa ameondoka na anaendelea kumtafuta mtuhumiwa, kila anapotafuta haonekani. Kumbe kaenda huko kujificha, polisi wakawa wanamtafuta, wakaenda wakamkamata. Mimi nami nikaa nakaa kwa shangazi, na mama akaja siku akawa amekaa pale, akawa analia, akaja mama mdogo akawa analia, ila mimi nikamwambia nisameheni, nimekosea kusema.
Na ulivyoambiwa una mimba, tumaini lako la maisha ulilionaje?
Mimi tangia nilipoambiwa na mimba nilikuwa nishajua tayari kwamba maisha yangu yameishia hapo, kwa sababu ni wengi sana, yani tuseme ni watoto wengi sana wanapata mimba na wanakufa. Mimi nikafikiri kwamba ukipata mimba unakufa pale unapojifungua. Ndio maana nikaenda nikasema, babu umeniua, mimi nitaendeleaje na masomo? Tayari nilikuwa tayari nishasahau hadi kusoma. Tumaini langu tayari lilikuwa lishakufa. Na mama ndo alonipigania na Mungu ndo alompa nguvu, ndo nikafika mahali hapa. Kuacha hakupenda nikae nyumbani.
Wakati wanaachana na baba, baba ndo alichagua ubaki naye ama mama ndo aliamua ubaki kule?
Sijajua alipokuwa wameachana, ila mimi tu nilikuwa nakaa na mama mwanzo. Baba ndo akamwambia mlete mwanangu akae na mama yake, yani mamangu mwingine. Nikawa nakaa naye, pia akashindwa kunilea ndo akanipeleka huko. Sitokuja kusahau historia, hii historia ilinikuta, sitaki tena yakute wenzangu, sitaki tena yakute wenzangu, hata watoto wenzangu sipendi. Maana napoona mtu anaishi yani na mzazi mmoja sipendi, natamani hata aishi na mama yake, kwa sababu alionikuta mimi ni mfano tosha na wenzangu, na mimi niwafunze wenzangu ili wasipate kama mimi alionikuta.
Na vipi kuhusu baba? Alishawahi kukutafuta tena?
Baba alikujaga nilivyojifungua, lakini alikuja kwa sababu alikuwa na safari, akaja akaa analia pale, mimi hata sijamuelewa. Kamaliza, alikuwa usiku, mimi sijamuona wala nini, kaondoka. Akaondoka ndo mwisho wa kuonana tena, sijamuona tena mpaka leo. Maanake alikuwa akiongea na mama anamgombeza, anasema wewe ndo chanzo sijui nini. Mama anamwambia hivi, hapana, wote sisi tunapaswa kumlea mtoto, ila yeye anakazana kumgombeza mama, anasema hawa watoto wangu hawa tu ndo wananitosha, wewe sio mtoto wangu tena.
Unadhani ungekuwa na mama hii hali ingekutokea? Ungekuwa na mama?
Nahisi isingenitokea. Mama ndo anakufunza mambo mema, hatukubali uchungu wa mama, yani uchungu aujuaye mama, kwa sababu baba hata kama akikuchapa hata haoni hasara, kwa sababu yeye anajua kwamba anao wengi, ila mama hataki hata mtoto wake wateketee, kwa sababu anajua nikimpoteza huyu nitapoteza wengi walio nyuma yake.
Vipi baada ya kurudi shule maendeleo yako?
Baada ya kurudi shule naendelea vizuri, darasani naelewa na najifunza na naelewa na tunafuata mtihani, Natarajia kufanya vizuri katika mtihani wangu wa taifa, kwa sababu mwalimu wetu anatuambia tusonge mbele, kwa sababu sisi ni taifa la kesho. Usipopenda kusoma unasababishia mama yako aibu. Ukisoma ukiwa rais, ukiwa mbunge, ukiwa nani, hata ukiwa una kazi yako, unamvalisha mama yako nguo, kwa sababu mama yako ndiye anayekulea kuliko baba.
Anaishi katika kituo cha Rise and Shine hapa mkoani Morogoro.
Katika maelezo tuliopewa na daktari aliyemleta, alishatuambia kwamba amejifungua na ni mzazi, lakini bado anataka kuendelea na masomo. Tukamsaidia kutafuta shule. Kwanza tukaambiwa kwa sababu ya sheria ya nchi yetu mtu aliyezaa haruhusiwi kusoma. Kwa hiyo tukaomba nafasi ya MEMKWA, tukapata nafasi ya MEMKWA, akaanza kusoma MEMKWA. Akiwa anaendelea kusoma MEMKWA, tukawasiliana na afisa elimu kwa sababu yale alikuwa anasoma tayari anayajua. Akaonekana darasani, walimu wakashangaa, mbona ana akili sana huyu mtoto. Basi wamrushe, ikabidi twende manispaa kwa afisa elimu. Tuongea na manispaa na afisa elimu, afisa elimu akatushauri kwamba ngoja angalie kwenye mfumo jinsi alivyoandikiwa. Bahati nzuri akakuta aliandikwa ni Mtoro. Kwa hiyo afisa elimu akatuambia basi tufanye taratibu tumhamishie shule nyingine ili aweze kuanza darasa la sita. Kwa hiyo amesoma kwanza darasa la sita na sasa hivi darasa la saba.
Huzuni humjia zaidi pale ambapo anawaza mwanaye atamuita nani babu yake. Je, ni baba ama ni babu? Teresia Mwanga, UTV, Morogoro.